Mashindano. Kwa ujumla mchezo unaozungumziaje?
Ya, mchezo ulikuwa mzuri, tunasikitika kwa sababu tumetoka, lakini game ilikuwa nzuri. Tumepambana kadri ya uwezo wetu. Nafikiri mechi ilikuwa kiufundi zaidi, ni makosa machache tu ambayo yameweza kutokea katika game na goli moja limeamua matokeo.
Sawa mwalimu, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri leo ni Kevin Nashon. Umemsubstitute kipindi cha pili, ambaye alikuwa anaonekana kutrack mikimbio ya Aziz Ki na Aziz ameingia kambani kwenye extra time. Ile ilikuwa unamuokoa asipate second yellow na kuepuka red card ama ilikuwa ni sub ya kiufundi?
Nafikiri umejijibu, ushajijibu tayari.
No, ulimuokoa asipate yellow card ambaye alikuwa anamtaki Azizi. Ilikuwa ngumu kumweka player mwingine ambaye atamtaki Azizi chini.
Hata tuliomuingiza amefanya hiyo kazi, umeona kwa sababu amefunga, lakini mpira huwezi kumkaba hata kama alicheza kipindi wakati yupo Nation, lakini alikuwa vile vile anakosa nafasi. Kwa hiyo ndio mpira unavyokuwa.
Young Africans wametoa mchezo mzuri sana. Na wao condition ya uwanja kwa haijawa nzuri kwenye in terms of playing na ku take possession. Kwako ilikuwa rahisi kuweka mifumo yako kwenye mazingira ya uwanja huu?
Nafikiri uwanja wote tumecheza umo umo, ndio uwanja wetu. Labda sana sana tungeleta magodoro tuyatandike hapo ndio kidogo ingekuwa tofauti. Lakini uwanja ndio huo wa mechi, umeona? Kwa hiyo mimi kwa sababu nimefungwa siwezi kutoa kisingizio cha uwanja. Lakini nawapongeza wachezaji wangu, wamecheza mechi moja nzuri sana. Kwa hiyo sina cha kuwadai.
Kwa aina ya mpira ambao mmecheza hasa.
Mwalimu, asante sana, asante sana mwalimu.